KTN News. Get the whole story.
Ni saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki. Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai umzima wa afya. Kuna mengi ambayo tumeweza kukuandalia kwenye Mbiu ya KTN, ikiwa ni pamoja na taarifa kuhusu milipuko miwili ambayo iliweza kushuhudiwa mapema leo jijini Kampala, Uganda. Karibu, mimi ni Agnes Gakunga, lakini kwanza tupate vidokezo. Watu wanne wafariki kwa mujibu wa ripoti za polisi na zaidi ya 33 kujeruhiwa kwenye milipuko miwili tofauti iliyotokea jijini Kampala, Uganda mapema leo. Anne Kananu aahidi kurejesha hadhi ya jiji la Nairobi baada ya kuapishwa kuwa gavana watatu wa Nairobi. Maeneo kadhaa ya kaskazini mashariki mwa nchi yazidi kupitia dhiki ya kiangazi, huku mamia ya mifugo wakifariki kwa kukosa lishe na maji. Na maafisa watano wa gereza la Kamiti watiwa mbaroni kufuatia kutoroka kwa wafungwa watatu waliokuwa wakitumikia kifungo kwa mashtaka ya ugaidi. Karibu mtazamaji, tukianza na habari kutoka jijini Kampala, Uganda, ni kuwa ripoti zinaashiria kuwa watu wanne, ikiwa ni washukiwa watatu wa kujitolea mhanga na raia mmoja, wamefariki kwenye milipuko miwili iliyotokea jijini Kampala mapema leo. Wawili wa washukiwa hao walikuwa kwenye pikipiki, ilhali mmoja alikuwa akitembea kwenye miguu kama ya kujilipua. Habari kutoka Uganda zikiashiria kuwa watu watano wako katika hali mahututi. Mlipuko mmoja ulitokea karibu na afisi za kampuni ya bima ya Jubilee, ilhali mwingine ukitokea karibu na kituo kikuu cha polisi jijini Kampala. Hadi kufikia sasa hakuna kundi lolote la kigaidi limewajibikia shambulizi hilo. Majeruhi walipelekwa kwenye hospitali mbalimbali jijini Kampala wanakoendelea kupokea matibabu. Na mtazamaji, tutakuwa tunaendelea kukutaarifu mengi kuhusiana na milipuko hiyo. Kwingineko, hatimaye Anne Kananu Mwenda ameapishwa na kuwa gavana watatu wa kaunti ya Nairobi na kuchukua usukani kutoka kwa aliyekuwa gavana aliyetumuliwa afisini Mike Sonko mnamo Disemba mwaka uliopita. Katika hotuba yake, Kananu amesema atashirikiana na mamlaka ya huduma ya Nairobi NMS kuwahudumia wakazi wa Nairobi kwa miezi 9 ijayo kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Aidha, ameahidi kurejesha hadhi ya jiji la Nairobi ili liwe tamanio la wengi. Kananu aliyeapishwa katika majengo ya KICC alishinda kesi iliyofikishwa mahakamani na Sonko kuzuia kuapishwa kwake.
This day serves as an important mark To encourage more women to come forward to participate in the governing of this great nation and provide leadership. Today, I stand tall on the shoulders of women who have come before me and broken the glass ceiling. I commit to work in collaboration and in harmony with the Senate, the national government, Nairobi County Assembly, Nairobi Metropolitan Services, development and diplomatic partners, the business community, and Nairobians. I take this opportunity to pay respect and tribute to His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Honorable Uhuru Muigai Kenyatta, for his leadership and his administration's vision for our capital city, Nairobi, and in particular for the efforts he has made to restore the city's glory. I wish to acknowledge and appreciate His Excellency the President and the former Right Honorable Prime Minister Raila Odinga for promoting inclusion, peace, and cohesion, which the County of Nairobi greatly depends on to thrive.
A very good honor also to be the second official to welcome Governor of Nairobi to the exclusive club of 47 governors known as Council of Governors Mara Moja. Asante. Having said that, I don't want to say much, but I want to congratulate you again for your power, your humility and your tenacity. You have really done your best to contain a lot of challenges. That shows you are a good leader and a great leader, and your future is bright. Nairobi is lucky. Again, Nairobi will be green city in the sun.
Kwingineko, mtazamaji, mshukiwa mkuu wa mauaji ya aliyekuwa mwanariadha Agnes Tirop, Ibrahim Rotich, amekana mashtaka ya mauaji dhidi yake. Mshukiwa amesomewa mashtaka mbele ya Jaji Ruben Nyakundi baada ya ripoti ya hospitali kuonyesha kuwa yuko sawa kiakili na hivyo anaweza kufunguliwa mashtaka. Akimwakilisha wakili wa Rotich, Jocelyn Mitei, ameiambia mahakama kuwa upande wa mashtaka ulikuwa unaendeleza mipango ya kuwasilisha ombi kuitaka mahakama kumwachilia kwa dhamana. Hata hivyo, upande wa mashtaka ukiongozwa na David Fedha ulieleza mahakama kuwa tayari uliwasilisha ombi mnamo Novemba tarehe 9 kupinga kuachiliwa kwa mshukiwa kwa dhamana.
The cases you have. Kuna ratiba fulani na matarajio fulani ambao inawezesha sisi tusikize hii application, na kwa wakati huu ambao tunangojea hii application iletwe na wakili yako, tumeitisha wale wanahusika na maneno ya kifungo ya nje ya probation walete ripoti juu yako, na pia tutaitisha wale familia ambao maybe wameleta complaint kwako pia wajumulishe pamoja wakati tutasikiza application ambao tumeweka ni tarehe 1 mwezi wa 12.
Kwingineko, mtazamaji, afisi ya mamlaka ya kukabiliana na kiangazi kaunti ya Garissa inasema haijapokea fedha zozote kuzisaidia familia za watu walioathirika na kiangazi katika eneo hilo. Haya yakijiri baada ya serikali kutangaza kutoa kima cha shilingi bilioni 2 za kusaidia kukabiliana na makali ya kiangazi nchini. Mratibu wa ukanda wa kaskazini mashariki Nick Ndalana, hata hivyo, anasema serikali haijasahau waathiriwa wa kiangazi. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf amekuwa akifuatilia kwa karibu hali ya ukame kaskazini mashariki mwa nchi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mtazamaji, hali ya kiangazi inazidi kuwa mbaya maeneo ya kaskazini mashariki, maeneo ya mashariki ya nchi na ukanda wa pwani, hasa maeneo ya Kilifi, Tana River na sehemu kama hizo. Mifugo zimeanza kufa ama mifugo tayari imekufa. Utaona kupata kwamba maeneo ambayo utasafiri katika kando kando ya barabara utapata mizoga ya mifugo zimetapakaa kila mahali kufuatia kiangazi cha muda mrefu. Hakuna maji au sehemu za maji zimekauka, sehemu za malisho pia zimekauka. Katika kijiji kimoja tumeweza kupatana na baba anayejulikana kama Muhamud ama Mzee anayejulikana kama Muhammad mwenye umri wa miaka 64 yuko katika hali ya kutatizika kidogo, hajui amwokoe nani kati ya mifugo au mbuzi na kondoo mbuzi na kondoo alizobaki nazo na wanawe. Amepika ugali, tumeona sehemu moja amepika ugali kidogo na kisha anawapa watoto. Baada ya watoto kukula ile chakula, kisha anawapa zile mifugo alizobaki nazo. Tulipozungumza naye kwa nini anafanya hivyo, alisema kwamba hii ndio hali ya pekee ambayo imesalia, kupika chakula ya watoto pamoja na mifugo ili aweze kuokoa maisha ya watoto na pia mifugo.
Sasa ile wakati tunafanyaga ile kidogo tunapata ambayo tununua kulingana, kwa sababu hakuna biashara, hakuna pesa, ile kiasi tunapata hiyo tunapiga, alafu tunabakishia watoto nusu na zingine kwa mfuko ambaye haitoshi. Haitoshi sasa, lakini ni vile tu ile kulingana na nguvu, hatuna budi, hatuna la kufanya isipokuwa ni ile kiasi ambayo tunaweza saidia hiyo.
Kwa muda gani? Ulikuwa unaendelea hiyo kwa muda gani?
Karibu sasa for the last 6 months tuko namna hiyo.
Hakuna kazi ingine hapa tunafanya. Ile tulikuwa tunategemea ni hii mfugo, na hii mfugo zingine zinakufa, zingine tunapatia chakula. Ukiwa unapatia chakula hivi, hii mbuzi ilikuwa karibu 300 imebaki peke yake.
Ofisi ya National Drought Management Authority ama wahusika wa ukame katika sehemu hii wamesema kwamba bado hawajapokea fedha kutoka kwa serikali kuu, licha ya aliyekuwa waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa kusema kwamba tayari serikali imetenga bilioni 2 ili kuweza kusaidia familia walizoathirika na ukame. Hata hivyo, shirika hilo la ama NDMA ama National Management Drought Authority wamesema kwamba wamepokea tu shilingi milioni 7 kutoka kwa European Union ama muungano ambao bila shaka washirika ambao kutoa msaada una waliosaidiwa kabla ya hata Rais Uhuru Kenyatta kutangaza janga ama ukame kuwa janga la kitaifa. Na pia serikali ya kaunti ya Garissa imesema kwamba imetenga shilingi milioni 100. Lakini tulipozuru maeneo ya mashinani ya mji wa Garissa kama vile Abdisemet, Balambala, sehemu ya Fafi, Masalani, Liboi, Shanta Abak, sehemu hizi wakazi wanatoa cheche ya uma kidogo, na wengi wanasema kwamba hakuna chochote ambacho wamepokea kufikia sasa.
Baada ya borehole maji ni kidogo, craft amekatika, hatuna engine moja moja, space hakuna, kila kitu pande yote hatuna. Mafuta iko serikali, nimesikia baada ya mafuta inasaidia, hakuna mafuta ametusaidia. Mimi naona hii location imefungwa kwa bande ya serikali kifuli, sijui nani amefungwa, kaunti imefungwa. Baada ya kaunti water trough hatuna pia, baada ya maji hatuna chochote. Sisi tumeingia county government hatukupata usaidizi yoyote, sisemi urongo.
Rais ametoa msaada ya milioni kadhaa ya itolewe upande wa ukame. Hiyo sisi hatukufika sisi,
Mbunge wa hapa ni nani?
hatujui jina yake,
Haujui mbunge?
hatujui mbunge hapa sisi, lakini tunasikianga tu barabara iko na mbunge, lakini hapa hakuna mbunge, hakuna MCA, hatujui.
Katika mahojiano ya kipekee na mratibu wa usalama eneo la kaskazini mashariki Nixon Ndalana amesema kwamba serikali inajua kinachoendelea na hakika anasema kwamba kuna mpango wa kusaidia waathiriwa wa ukame.
I think if nothing happens, things will be very bad. What I want to urge our people to understand is this, is that the way the Muslims say, and hii ni amri ya Mungu, so we can't do much. The government will try, we strive to do the best that we can to make sure we assist where we can assist. Where we cannot, we'll all understand. We need assistance from everyone, and more so the county government. This is a problem in the county. The much the national government is coming in, the county government should be taking the lead. In fact, to tell us this is the way, help us here, we'll push them. I think much needs to be done because we need to see the county government come out clearly in areas that they are intending to help in terms of Assisting our locals in this drought situation, because the situation is bad. I drove towards Balambala the other time, and what I saw there was very bad, Hamza. We need a lot of assistance. I'll still plead with the government and other well-wishers to come in and try to assist us. If it goes like this for 2 months, we'll forget about animals in this count, and especially in the size of Balambala and Dadaab. They will all be wiped out. But we hope that God will hear us and His grace is going to reach us and rains will pour.
Viongozi wa dini ya Kiislamu pamoja na wale wa Kikristo wanaomba yeyote aliye na moyo wa huruma kuwafikia waathiriwa wa ukame. Ukiwa katika kaunti ya Garissa au hata maeneo mengine ya nchi, unaweza peleka msaada wako katika misikiti au kanisa yeyote iliyo karibu nawe. Haya ni kulingana na msimamizi wa SUPKEM katika sehemu hii. Pia yeyote aliye na msaada yote ya kufikia watu hawa kuwapelekea yeye mwenyewe pia inahitajika wakati huu ambapo wakazi hasa wale wafugaji wanapitia wakati mgumu.
Tukiachana na hayo mtazamaji, kwingineko ni kwamba wazazi wa shule ya sekondari ya Nyabigena eneo la Gucha Kusini kaunti ya Kisii wamelalamikia kero ya pombe haramu, wakisema inachangia utovu wa maadili miongoni mwa wanafunzi wa shule hiyo. Wakizungumza wakiwa kwenye mji wa Tabaka, wazazi hao sasa wanataka asasi husika kukabiliana na wanaowauzia wanafunzi pombe haramu, wakidai baadhi yao ni majirani wa shule hiyo na wanajulikana.
We have been doing something to ensure that no alcohol is sold or is even brewed in Gucha South.
Tuko na shida mingi sana. Tuko na wines and spirit ambayo zinakuwa karibu na mashule ama mahospitali, na hao watu hawajaenda wapate license ya kuuza hii, na hiyo ni makosa sana.
Wakati kama huu pombe ikiendelea kuuzwa shule na mnasikia mashule zinaendelea kuchomwa, hivyo ni kana kwamba there is a problem.
Tukisonga mbele mtazamaji, muungano wa wauguzi nchini sasa unataka kuajiriwa kwa wauguzi 25,000 zaidi ili kushughulikia upungufu uliopo wa idadi ya wauguzi nchini. Wauguzi hao walizungumza kwenye kongamano la 35 la kisayansi ambalo linafanyika kaunti ya Kericho, ambapo mwenyekiti wao Michael Nyongesa alisema kuna jumla ya wauguzi 26,000 pekee kwenye vituo vya afya vya umma dhidi ya idadi ya Wakenya wapatao milioni 50.
There's a proposed bill that is right now undergoing what we call stakeholders involvement, stakeholders participation. And this bill did not get adequate consultation and participation by professional bodies, but yet it has been read the first time in Parliament. This bill proposes takeover by the government of the councils. A committee where you have majority of people who are not the practitioners of that profession regulating the profession, it's not acceptable. One, we request that the government withdraws the said bill from Parliament or listens to us that we may provide a roadmap on the membership of the councils, regulatory councils, because it's important for us to, as practitioners, to regulate our own council.
Tukiendelea mtazamaji, maafisa watano wa gereza la Kamiti wametiwa mbaroni kufuatia kutoweka kwa wafungwa watatu waliofungwa kwa tuhuma za kuhusika moja kwa moja na kundi haramu la Al-Shabaab. Watatu hao ni Mohamed Ali Bikar aliyehusika katika shambulizi la chuo kikuu cha Garissa mwaka 2015, Joseph Juma Odhiambo pia anatambulika kama Yusuf, na Masharaf Abdullahi Akulunga pia kwa jina Zakawi. Serikali imetangaza kima cha shilingi milioni 20 kwa yeyote atakayemtambua mmoja kati ya watatu hao na kupiga ripoti kwa polisi. Tukiendelea mtazamaji, kamati ya mahusiano mema kati ya serikali kuu na serikali za kaunti imeanzisha mafunzo ya wafanyikazi wao katika kiwango cha kaunti watakaofanya uchunguzi kuhusu mali za kaunti na serikali kuu. Kaunti husika ni Machakos, Embu, Mombasa, Kisumu, Naivasha na Uasin Gishu. Zoezi hilo linatarajiwa kukamilika mwezi Disemba kabla ya kuchacha kwa shughuli za siasa za uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
This workshop or this training is intended to train the county committees through the instruments that have been developed, to take them through the instruments that have been developed for valuation and transfer of registrable assets. And therefore it is important to mention that the actual valuation of the registrable assets will be undertaken by certified valuers from Ministry of Lands and Physical Planning, National Land Commission, and the Ministry of Transport, Housing, Infrastructure and Urban Development. The county committees are therefore expected among other things, to coordinate the valuation and transfer exercise in their respective counties, and also to submit the report to IGRTC upon completion of the exercise.
Assets that we are going to evaluate, to do the evaluation on, are land, buildings, motor vehicles, plant and equipment that were owned by local authorities and were being used, and also those assets that were being used by the national government. What I would want to re-emphasize for devolved functions, what I would want to re-emphasize at this point, that these are the assets as at 27th March 2013. They are not affecting the assets that have been procured by county governments when they came in.
It is high time we gave the government what belongs to the government by way of registration, by way of ascertaining if it was land, we ascertain the acreage and the ownership, so that in the past, when I'll be gone, and probably you will have followed me after some other several years, there will not be any gaps, so that at all times we have proper accountability, proper integrity in terms of assets of the government.
Kwingineko mtazamaji, wanawake wafanyi biashara mjini Garissa wameandamana kwenye barabara za mji huo kulalamikia kile wanachosema ni kuhangaishwa na maafisa wa kaunti wanapoendeleza biashara zao. Wanawake hao wanadai kwamba majuma kadhaa yaliyopita zaidi ya magunia 500 ya mchele yaliteketezwa. Wanasema walikuwa wamenunua mchele huo katika kambi za Ifo, Hagadere na Dagahale, jambo ambalo wamelifanya kwa miaka mingi na hawaelewi ni kwa nini biashara yao inaonekana kulengwa kwa sasa.
Askari kidogo kidogo kwanza hawana neno, wakubwa ndo wako na shida, wakubwa ndo wanatudhulumu, wakubwa wale wanakaa kwa ofisi, askari wale wanatembea hawana shida, kusema kweli. Hata OCPD alikuwa anataka tuchape mbaya sana, askari walikataa, askari walikuwa wamekataa kutuchapa. Naomba serikali, sisi ni wananchi, tuko na watoto, watoto wetu wanasoma, wengine hawana mabana, wengine wako na watoto yatima. Kama mimi niko na watoto na sina bana, na mimi ndo nalea watoto yangu. Watoto yangu wengine wako university, wengine wamemaliza hawana kazi.
Sasa iko shida hawa wakubwa kuanzia BBO hawa vile tumeandika karatasi naona nasumbua.
Naona vile anashika sheria yao kwa mkono, akina mama ananyanyasa. Sasa sisi biashara yetu iko mpaka refugee mpaka hapa Garissa. Tunapeleka mihindi, tunapeleka mboga, tunabadilisha hizi mchele ya refugee inapewa. Kambi tatu dada Dagahaley, Ifo, Hagardere. Hizi kambi tatu iko soko na iko na mizani. Sisi ya biashara akina mama ni mama akina 30 hivi mumi nguru. Sasa akina mama biashara yao maanza refugee anakaa Dadaab makaa 28. Kutoka huko siku hiyo mpaka leo hiyo biashara hajasimama.
Taarifa hiyo mtazamaji kutoka kaunti ya Garissa inatutamatishia awamu ya kwanza ya Mbiu ya KTN. Usiende mbali, kwani baada ya pumziko fupi nitaweza kurejea na mengi zaidi.